Safari ya Ajabu ya Amina, Episode 2, Maandalizi ya Safari, Preparation for the Journey. Let's learn Swahili through stories. Swahili for A2 level. Baada ya kushinda, Amina alianza kujiandaa kwa safari yake ya kwanza kwenda Nairobi. Alikuwa hajawahi kupanda basi kubwa wala kuona jiji. Mama yake alimsaidia kupanga nguo na vitu muhimu kama vile daftari, kalamu na mswaki kwenye sanduku la nguo. Siku ya safari ilipofika, jirani yao Mzee Juma alimpeleka katika kituo cha basi. Amina alikuwa na furaha na hofu kwa pamoja. Alikumbatia mama yake kwa nguvu na kumwahidi kuwa angempigia simu kila siku. Safari ilianza saa 2 asubuhi na Amina aliketi karibu na dirisha akiangalia mandhari ya Kenya. New words, new vocabulary. We read the new vocabulary, then we read the stories again and we'll answer the questions. Maandalizi. Maandalizi, preparations. Kupanda, to board. Kupanda either means to board, to climb, or to plant something. Kufunga, to pack. Kufunga is to pack, or kupanga. You can also say kupanga. Kupanga, sawa? Kufunga also means to close. Mswaki is toothbrush. Mswaki. Kituo is a station. Kituo. Kumbatia, hug. We say kukumbatia, to hug. Baada ya, after. Baada ya. Hofu, worry. Hofu. Kwa pamoja, all together. Kwa pamoja. Dirisha, window. Dirisha. Let's go through the questions. 1. Amina alifanya maandalizi gani? 2. Ni nani alimpeleka katika kituo cha basi? 3. Amina aliketi wapi ndani ya basi? 4. Aliahidi nini kwa mama yake? 5. Amina alihisi vipi kuhusu safari hiyo? Now let's read again and we come to answer the question. You answer the question in the comment section. Baada ya kushinda, Amina alianza kujiandaa kwa safari yake ya kwanza kwenda Nairobi. Alikuwa hajawahi kupanda basi kubwa wala kuona jiji. Mama yake alimsaidia kupanga nguo na vitu muhimu kama vile daftari, kalamu na mswaki kwenye sanduku la nguo. Siku ya safari ilipofika, jirani yao Mzee Juma alimpeleka katika kituo cha basi. Amina alikuwa na furaha na hofu kwa pamoja. Alikumbatia mama yake kwa nguvu na kumwahidi kuwa angempigia simu kila siku. Safari ilianza saa 2 asubuhi na Amina aliketi karibu na dirisha akiangalia mandhari ya Kenya. New words again. Maandalizi, preparations. Kupanda, to board. Kupanga or kufunga, to pack. Mswaki, toothbrush. Kituo, station. Kumbatia, hug. Baada ya, after. Hofu, worry. Kwa pamoja, all together. Dirisha, window. Now we answer these questions in the comment section. Amina alifanya maandalizi gani?
2. Ni nani alimpeleka katika kituo cha basi? 3. Amina aliketi wapi ndani ya basi? 4. Aliahidi nini kwa mama yake? 5. Amina alihisi vipi kuhusu safari hiyo? Write your answer in the comment section and let's meet in the next episode. We'll see what happened in the bus. Okay? Kwa heri, tutaonana baadaye.